Msimtume Mr. Gitau tena, msimtume tena. Mahali pataharibika, acha paharibike sasa, lakini wasimtume.
7 mstari wake ni wa 5 na mstari wa 6. Biblia inasema hivi: mkabidhi Bwana njia yako na pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2023 kama mtumishi wa Mungu pamoja na familia hii ya Mr. Gitau tunafungua nyumba hii rasmi na kuiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. So tunaweza ingia tukiimba. Wachungaji karibu, msibaki nyuma. Amen. Waimbaji wetu wa kanisani mko wapi? Amen. Bwana Yesu, kazi hii katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema ni asante Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Bwana umeifanyia familia hii, ya kwamba Bwana umewabariki na sehemu hii ya kazi. Baba, tunaisongesha mikononi mwako. Tunaomba Bwana mkono wako ukawe juu ya maisha yao, ukawe juu ya nyumba hii na biashara hii. Wanapoanza kazi hii, Mungu wa majeshi, tunawatamkia ushindi, tunawatamkia baraka, tunawatamkia uzuri, tunatamka ulinzi wa Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu, asante Mungu mwaminifu, maana hakuna kama wewe Bwana. Siku zote utakuwa pamoja na wao. Kazi hii ikafanyike baraka katika maisha yao, ikafanyike baraka kwa maisha ya watu wengi. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante Mungu wetu, asante Mungu mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mchana huu wa leo ya kwamba katika mji huu Bwana umewapanulia mipaka, umewafanyia nafasi katika mji huu Bwana. Na sasa tumekuja hapa Mungu kama familia yake pamoja na watumishi wa Mungu na kanisa na marafiki kuombea biashara hii, ya kwamba wanapoianza mkono wako ukawe juu yao Bwana. Tunatangaza kibali chako juu ya biashara hii, watakapofungua milango yao Mungu kawatumia wateja wa karibu na mbali katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa sababu ya vitu vyote na watu wote ambavyo wanahitajika kwa sababu ya kazi hii, Bwana ukafungue milango, ukawabariki Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza kuendelea, tunatangaza kufanikiwa, Laana na roho zote mbaya, roho za kutumwa, roho za kujituma, roho za wivu, roho za fitina, roho za wafanyikazi watakao hakuwa hapa Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu na tunakuinua. Tunawachilia mafuta ya Roho Mtakatifu yakatawale hapa kuanzia sasa na kuendelea. Na kama watumishi wako tunaweka nyumba hii wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tushangilie.
Kila mtu asimame. Piga makofi hapo. Angalia jirani kama anapiga makofi. Wapi vigelegele, vigelegele? Tunapiga raundi moja. Wapi makofi? Mimi sisikii makofi. Twende hivyo, tuzunguke hivi.
Yesu uzima wangu, yeye baraka yangu. Ninalo neno la kusema kwa watu, niwaambie Yesu wangu amenitendea. Ninayo maneno mengi
Makofi, makofi. Asante. Waende.
Kwa maana amenitendea. Baba, nitamwinua, nitamtukuza, nitamwinua Baba, kwa sababu amefanya mengi maishani mwangu.
Hey.
Yesu, Yesu, Yesu,
Kweli. Twende. Kama doido, kama doido. Asante, twende. Haya. Hey! Hiyo hiyo. Twende. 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 Hallelujah. One, two, three, kamata. Kamata DJ. Alama. Kuna siku moja ambayo watu walimwambia Elisha, twende na wewe tukavunje miti ya kujenga nyumba. Shoka lilipoanguka akawainulia. Ndiposa hao wameamua ni vizuri kuwa na wachungaji, ili shoka likiingia kwa maji mtawasaidia kuliinua. Na mimi nafurahi sana ujio wenu. Tunatambua ujio wa maaskofu, wachungaji wa viwango tofauti tofauti. Itakapomfikia mchungaji wa Iganjo tumshangilie kama baba mlezi wa mwimbaji huyu wetu. Anapokea baraka kutoka kwa wachungaji. Asante askofu. Wapi makofi inapofika kwa baba mlezi? Asante. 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 Kwa.
Heshima hii niliyotunukiwa na jamii pamoja na kamati hii.
Tunakushukuru kwa sababu wewe ndio unayegawa vipawa. Wewe ndio unawainua wanadamu kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa sababu ya kazi hii ambayo Bwana umeweka katika moyo wa Mary Gitau. Na Bwana ni kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kuhubiri neno lako. Na sasa kama watumishi wako Bwana, tunasongeza nyimbo hizi mikononi mwako. Tunaomba kwamba neema yako ikawe juu ya nyimbo hizi Bwana, zinapotoka na kufikia masikioni mwetu na machoni mwetu, zikafanyike baraka. Watu wakaokoke kupitia nyimbo hizi, watu wakapone kupitia nyimbo hizi, watu wakakombolewe kupitia nyimbo hizi, na kazi yako Mungu ikaimarike na kufanyika kwa utukufu wa jina lako. Mfungulie milango ya karibu na mbali Mungu, ili kwamba kupitia nyimbo hizi akatangaze wema wako. Tunakushukuru kwa sababu ya kazi iliyofanyika. Tunaomba Bwana utabariki fedha zilizotumika, Bwana utawaregeshea Mungu kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Kazi hii Bwana tunaiweka wakfu kama watumishi wako. Inapokuanza kutumika leo, itumike kwa sifa ya jina lako. Na tunaiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen.
Fungulia hii, chukua makasi pamoja na mrembo wako. Ndio tunafungua CD tukirenew. Tuna renew pia. Kameramani uko vizuri hapo? Asante. Wanakwenda kukata ribbon 1 2 kwa jina la Yesu. Wapi makofi? Anakata ribbon ya pili. Kata ya pili. Asante. Anamalizia sasa ribbon ya mwisho ili nikuitie wale ambao pia watafungua karatasi. Anakata ribbon kwa kununua flash na 1000, 2, 3, 4, 5, 10,000. Wapi makofi jamani? Asante. Asante, shilingi 10,000. CD moja ya familia na shilingi 1000, 2, 3, 4, 10,000 jamani, wapi makofi? Nikiona mtu apigi makofi namuitisha 100 nikiwa hapa. Uzuri niko na rafiki yangu MC mwenzangu pale ambaye nitamtuma anichukulie 100. Asante, shilingi 10,000. Haya, mnaweza toa sasa karatasi. Toeni karatasi kabla ya kusindikiza. Unaweza tumia tu makasi, ni kurarua tu. Utakuwa unanisetia wimbo wake wa kwanza, lakini usiimbwe kwanza. Ukiweka bila ruhusa, DJ unakula fine. Wimbo wa kwanza. Hii ni meza yangu ya biashara. Wa kwanza kununua alikuwa ni Mr. Gitau, weka yako. Asante. Hii ni kwa sababu ya familia. Hii ikifika nyumbani, maana mmenunua kwa pamoja, tengenezeni ratiba vile mtasikiza. Ikianza kwa auntie, inaenda kwa uncle. Asante. Hii ni ya familia. Mr. Gitau utawakabidhi. Huku makofi sioni. Makofi. Haya.
Kuna nguvu nyingi kwa sababu ya damu ya Yesu. Kuna amani tele kwa sababu ya damu ya Yesu. Kifo chake Yesu kimetupa amani. Walio wagonjwa wamepata uzima, wale walioteswa wanafunguliwa, wenye nguvu za giza wanapata kupona. Maana alipokuja duniani alitangaza mwaka wa Bwana, tupate kupona, tupate kufunguliwa. Yesu, Yesu, hey. Yu hai kwa wanadamu, yu hai kwa watu wote, yu hai kwa watu wote wanaomlilia Yesu. Wenye machozi yamekwisha kufutwa,
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Mary Maina.
Sana. Asanteni sana kwa ajili ya kuja na kuwa pamoja nami kunisupport. Nimeshukuru sana. Asante wewe uliyekuja, maana umefanya jambo muhimu. Bwana asifiwe. Basi nawashukuru sana, asanteni wachungaji, nikianza na baba yetu Pastor Waigajo, asante sana kwa kuwa pamoja nasi, wazee wa kanisa, wachungaji wote ambao tuliwaalika na wakakubali kuja, Mungu awabariki. Pia wote ambao ni washirika, maana sisi ni kanisa la Yesu hapa Loitoktok, sisi wote ni kanisa la Yesu. Washirika wote ambao mlikuja, dada zangu na waenzi, pia watu wote wa nyumbani, Mungu awabariki. Mmenisupport, nimesikia vizuri. Mungu awatende mema tunapoendelea na kazi hiyo, tuhubiri Injili kwa sababu Yesu yu karibu kuja. Mungu awabariki sana. Asante pia MC kwa kukubali kuja. Mungu akutende mema, umeendesha mambo vizuri. Amina.
Nitalisifu jina lake kwa maana amenitendea. Jehova, Jehova amenifanyia wema. Nitatukuza jina lake kwa maana yeye ni mwamba wa uzima wangu. Yesu, Yesu, jina lake amenitendea. Nitainua kimbilio langu kwa maana amenitendea. Nasema Yesu jina lake amenitendea. Yesu Yesu uzima wangu, yeye baraka yangu. Ninalo neno la kusema kwa watu, niwaambie Yesu wangu amenitendea. Ninayo maneno mengi mdomoni mwangu ya kutamka ya kwamba Yesu ni uzima wangu. Amenipa fadhila Yesu, Yesu amenineemesha pande zote na mshukuru. Ninamsifu Yesu wangu kwa maana amenitendea. Baba, nitamkuinua, haleluya. Nitamtukuza, nitamwinua Baba kwa sababu amefanya mengi maishani mwangu. Yesu, Yesu, Yesu amenitendea. Nitambariki, nitamsifu milele, kila mtu ajue ya kwamba ninamwimbia Yesu, Yesu, haleluya, amenitendea. Muweza wa yote, haleluya. Mteteeni Yesu, enyi ndugu zangu, mteteeni Mwokozi mlio askari. Inueni bendera, kae tayari kumtangaza Mwokozi, yeye ni muweza. Mteteeni Yesu, enyi ndugu zangu, mteteeni Mwokozi mlio askari. Inueni bendera, kae tayari kumtangaza Mwokozi, yeye ni muweza. Mteteeni Yesu vitani
Ninakusifu Yahweh, ninakusifu Elohim, ninakusifu Bwana, bendera yangu. Wewe ni nguvu yangu, wewe ni jibu langu, wewe msaada wangu, Mungu wa majilio. Ninakusifu Yahweh, ninakusifu Elohim, ninakusifu Bwana, bendera yangu. Wewe ni nguvu yangu, wewe ni jibu langu, wewe msaada wangu, Mungu wa majilio. Ninakuambia wewe ni Bwana, ninakusema kwako wewe ni Mungu. Umetenda mengi kwangu Bwana, umeyafanya mengi kwangu Bwana. Nikianza kuhesabu hili, nikihesabu lile, nikisema hili na lile, vyote nikijumulisha, hata siwezi kufika ukomo wake. Mungu wewe ni Mungu wa ajabu. Mungu wewe ni Mungu wa maachilio. Umeachilia mambo ya baraka kwangu. Umeniponya Bwana, umenishika kwa mkono wako wa kuume, ukasema mwanangu, tembea. Leo hii ninaringa, leo hii ninatembea kifua mbele. Ndio maana nasema ninakusifu Yahweh, ninakusifu Baba, wewe ni Mungu. Ninakusifu Yahweh, ninakusifu Yahweh, ninakusifu bendera yangu Bwana, nakuabudu peke yako Yesu, wewe kimbilio langu. Haleluya. Ninakusifu Baba, ninakusifu, ninakuinua peke yako Yesu. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni jibu langu maishani wa imani anadumu. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Shika sana ulicho nacho, Bwana Yesu yu karibu kuja. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Shika sana ulicho nacho, Bwana Yesu yu karibu kuja. Bwana Yesu yuaja upesi kumlipa kila mwanadamu kwa kadiri ya matendo yake. Tazama siku nazo zinakimbia. Bwana Yesu yuaja upesi kumlipa kila mwenye mwili kwa kadiri ya matendo yake. Tazama siku zinakimbia. Mwamini Mungu, mwamini Yesu, ushike amri zake ukaishi na kudumu. Yesu yu karibu kuja mawinguni kuinyakua kanisa lake. Huyu Yesu hatani, akisema amesema, ahadi yake inatimia. Oh, shika sana ulicho nacho, shika sana siku ya akakunyang'anya. Shika sana ulicho nacho, uliyopewa na Yesu yu karibu kuja. Shika sana, shika sana kwa Yesu kuna uzima. Twendeni ndugu zangu, twendeni makabila mbalimbali, twendeni kwa
Yatenda hapa leo, na nyimbo hizi zitawafikia wengi katika mtandao, zitawafikia wengi Bwana wa milele, na wengi watageuza nia ya mawazo na mioyo yao na kukuelekea wewe. Waliokata tamaa watainuliwa na jumbe ambazo Bwana ziko kwenye nyimbo hizi. Asante kwa sababu Baba umetenda yote kwa ajili ya sifa na utukufu ya jina lako. Wengine wanapoondoka mahali hapa, uwepo wako Baba uende na kila mmoja, na watakaosalia hapa kwa shughuli mbalimbali na pia kutamatisha shughuli ya siku ya leo, neema yako Bwana pia imtoshe kila mmoja kwa ajili ya sifa na utukufu ya jina lako. Na ni kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, na watu wote waseme amen.